Kabla mtu hajapata ugonjwa wa kisukari, huwa kunakuwa na muda fulani hivi wa miaka kadhaa, miaka 5 mpaka miaka 10, ambacho huwa tunakiita pre-diabetic. Yaani kwamba mtu anakuwa mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari. Na katika kipindi kama hiki kunakuwa hakuna dalili yote ya kisukari. Kunakuwa tuna dalili zingine zingine ambazo mtu anaweza akadhani kwamba ni magonjwa mengine tofauti, lakini kumbe ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba kumeanza kuwa na ule ukinzani wa insulini kidogo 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 kidogo, na kunakuwa na madhara ambayo yanaweza kaanza kutokea. Kwa mfano, kwa wanaume, shida kubwa ambayo unaweza ukaanza kuiona ni ile hali ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa sababu unapokuwa unapungua nguvu za kiume, hii hasa hasa ikiwa inaanza taratibu, yani imeanza taratibu, imeanza taratibu, sio ile ya kuja ghafla, hasa kwa wale ambao wanakuwa hawajaoa. Hii nazungumzia hasa kwa wale ambao tayari wameoa, lakini kuna ule upungufu unakuja taratibu taratibu taratibu. Ni kwa sababu yale mafuta yanaanza kujazana kwenye seli. Kwa hiyo kunakuwa na upinzani wa insulin. Kwa hiyo huu upinzani wa insulin huwa unatokea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo utatumia dawa nyingi za kutibu nguvu za kiume, utatumia dawa nyingi, lakini kwa sababu haujaondoa kile chanzo ambacho kimesababisha hili tatizo liweze kutokea, maana yake hii haitaweza kupona. Itatulia kwa muda kwa sababu umetumia dawa, lakini baadaye itarudi tena. Kwa hiyo unaweza kukuta kumbe kuwa na shida hii ya kupungua uwezo wa kuhudumia ndoa vizuri, hasa hii ambayo inakuja taratibu taratibu kutokana na muda kwa umri, inaweza ikawa ni dalili kwamba inakupa alarm kwamba okay, kuna kitu fulani ambacho kinakwenda kutokea, kwamba baada ya muda mrefu, baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, unaweza ukaingia kwenye shida ya ugonjwa wa kisukari. Ndio maana hata kama umeshapata kisukari tayari, unakuta tayari umeshapata upungufu wa nguvu za kiume muda mrefu sana. Kwa hiyo ili uweze kupata hizi nguvu ni vizuri uweze kutibu kisukari. Na kisukari kutibu kwa kutumia dawa haikurudishi nguvu, ila kwa kutumia chakula inaweza kukusaidia kurudisha nguvu. Kwa hiyo kuna video ambazo nimeshaeleza tayari jinsi ambavyo unaweza kufanya asubuhi ule nini, mchana ule nini na jioni ule nini ili kuweza kutibu shida hiyo ya kisukari. Kwa hiyo ujumbe wa kuchukua kwamba nguvu za kiume pamoja na kisukari huenda ikawa ni kitu tu kimoja. Japo kuna vyanzo vingi vya matatizo ya nguvu za kiume, lakini kwa wengi hasa ambao wameoa na matatizo ambayo yanakuja taratibu taratibu taratibu, sio yale ya ghafla, inaweza ikawa ni kwa sababu ya kuwa katika hii hali ya utainiwa wa ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo usitishike, ila tu chukua hatua kuweza kujikinga. Ongeza hayo matunda, ongeza hizo mboga mboga kwa mpangilio ule ambao huwa ninaelekeza.